Ijumaa ya tarehe 17 Julai, Kamishna wa Idara ya Utamaduni Zanzibar Dr. Omar Salum Mohamed akiwa ameambatana na maafisa utamaduni wa wilaya zote za Unguja amefanya ziara maalum huko Makunduchi, wilaya ya Kusini, na kukutana na kamati maalum inayoratibu na kusimamia tamasha la Mwaka Kogwa.
Kusema lolote iwapo kama pamoja.
Akizungumza katika kikao hicho, Dr. Omar alikuwa na haya ya kusema.
Idara niseme tu kwamba ni kawaida yake na desturi yake kuyalinda na kuyaendeleza matamasha haya, na sisi hili ni jukumu letu, sio kwa Mwaka Kogwa tu, lakini matamasha mengine mbalimbali ambayo yapo, na ndio tunavyofanya. Sasa katika hali hii basi niseme tu kwamba kama tunavyofanya kila mara, kila takriban ikitokea tamasha la Mwaka Kogwa, huwa tunajaribu kumega sehemu fulani kwa ajili ya shughuli hii. Basi idara jambo hili bado inalo na lipo, ingawa halitafanyika katika muda huu tulionao. Taratibu za kifedha kidogo siku hizi ziko tofauti tofauti, na wengine wanafahamu tofauti na zamani. Zamani ukiweza kuleta fedha hivi mkononi ukaambiana, lakini siku hizi hakuna utaratibu huo, utaratibu kidogo unatofautiana. Kwa hivyo jambo hili lipo na idara nguvu yake itatoa vile vile. Sasa tutafanya tu maarifa kwa baadaye kwa kutumia afisa yetu utamaduni ambaye yeye ni miongoni mwa wajumbe kama tulivyoelezwa hapa kwa hii kamati, atatuelekeza ile fedha itakapokuwa tayari iingizwe katika akaunti gani. Kwa hivyo hilo nitaka nikwambie na mapema kwamba utaratibu uko huo huo na kila mwaka utaratibu wetu ni huo huo. Pale ambapo itakuwa hali hairuhusu ya kifedha, tutakwambieni na mapema kwamba mara hii idara yetu haitokuwa na mwelekeo wowote, lakini tutasaidiana katika mawazo, tutasaidiana katika kutafuta wafadhili kwa mfano na mambo kama hayo mengine. Kwa hivyo kwa ufupi kabisa, hatukuwa na maelezo mengi leo, au sikukusudia kuzungumza mengi sana, kwa sababu nitaka zaidi kujua kutoka kwenu ukoje, na nimeshapata taarifa alhamdulillah kwamba maandalizi yako vizuri sana na kila kitu kiko vizuri sana. Kilichobakia ni kusubiri siku ifike ili maadhimisho haya yaweze kufikia kilele. Mwenyekiti kasema vizuri sana kwamba watu wameshakoga mwaka wiki moja kabla, au sio?
Yeah.
Na ndio desturi, au sivyo? Ndio desturi. Kwa hivyo kilichobakia ni maadhimisho kama kilele tu tuseme. Ni kilele tu kilichobakia. Siku ifike tena, kama kuna shughuli zozote zile, hotuba, sala, kitu gani zitendeke, basi ni kama ada tu ya kawaida kwamba leo ndio siku yetu ya nini basi. Lakini tofauti wakati mwingine na sikukuu zetu hizi za dini. Sikukuu za dini mpaka sikukuu yenyewe ifike ndio watu wanafanya nini? Wanaadhimisha. Lakini huku tayari mambo mengi yameshafanyika. Ikifika ile siku inakuwa kama ni kilele. Kwa hivyo kwa kuwa ni kilele, basi tunasubiria hiyo siku ifike tena kila mmoja, na idara ya utamaduni bila shaka itakuwepo katika kila hali.
Akimkaribisha kamishna wa utamaduni, mwenyekiti wa kamati hiyo Mzee Mwita Msemo alitoa historia kidogo ya Mwaka Kogwa.
Watu wengi sana wanafikiria kwamba kesho kutwa Jumatatu tukijaliwa ndo tunakoga mwaka. Sivyo? Mwaka tushakoga sisi, Wavyele weshakoga mwaka. Jumatatu ni sherehe. Ni sawa sawa kwamba ulifanya harusi, sherehe yake ukaahirisha kidogo kwa kujiandaa vizuri zaidi, karamu ukaiahirisha. Kwa hiyo tuelewe wazi kwamba mwaka tunakoga wiki moja kabla ya hiyo tarehe inayotajwa. Nadhani tumefahamiana. Na nadhani sina uhakika halisi kwa sababu hakuna maandishi rasmi ya kusema kwamba mwaka ulianza tarehe hii, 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 lakini unakadiriwa tu kwamba ulianza karne ya 8. Sasa kama kuna sina wasiwasi na kuna watu hasa wasomi wanaweza wakatuambia karne ya 8 mpaka leo basi ni mwaka wa 1400 na ngapi, wanaweza wakafanya hesabu zao. Na jengine kuhusu tarehe ile ya sherehe 17 17, Ile inabadilika kutokana na mwezi ule tunaomalizia. Ule mwezi tunaomalizia, kwa sababu kuna miezi tunakoga mwaka mara tatu, kuna miezi tunakoga mwaka mara nne. Kwa mfano mwaka huu tunakoga mara nne. Kwa hiyo mwakani hautakuwa tarehe 17 tena.
Mapema afisa utamaduni wa idara ndugu Mikidadi Mwadini amesema maafisa utamaduni kazi yao kubwa ni kusimamia mila, silka, desturi na utamaduni wa Mzanzibari.
Ubavuni kwako kushoto ni maafisa utamaduni wa idara ya utamaduni. Maafisa utamaduni hawa wapo kwa mujibu wa mgawanyo wa wilaya. Maafisa utamaduni kwa hapa Unguja wapo 7 kwa 8, lakini na kule Pemba wapo 4 kwa 5. 7 kwa 8 kwa maana kwamba wilaya ya mjini wapo maafisa utamaduni wawili, lakini wilaya zilizobakia zote kuna afisa utamaduni mmoja mmoja. Na kule Pemba maafisa utamaduni 4 kwa mujibu wa mgawanyo wa wilaya, lakini tuna afisa utamaduni wa mkoa wa Kusini Pemba. Kwa hiyo mwenyekiti na jumuiya kwa ujumla, maafisa utamaduni hawa leo wapo 7, lakini tunaye afisa sanaa vile vile. Kwa hiyo ukiangalia idara ya utamaduni imejitosheleza kwa upande wa utamaduni na sanaa. Sisi maafisa utamaduni kazi yetu kubwa ni kusimamia mila, silka, desturi na utamaduni wetu. Moja kati ya eneo la utamaduni na tunajivunia sana ni Mwaka Kogwa. Mwaka Kogwa ni moja kati ya tamaduni kongwe za jamii ya watu wa Makunduchi na maeneo ya kusini. Ni eneo muhimu sana kwa Wazanzibari. Sisi tunajivunia utamaduni wetu, na utamaduni wetu ni urithi wetu.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.